Tuko na Freya pamoja na Ella, hawa ni ndugu. Lakini kwa nini sasa kama Ella pia naye ni mwimbaji hamkushiriki kwa pamoja kama kundi la muziki ili iwe rahisi pia hata mtakapotoboa mtashare kile ambacho mnakipata, kama ni umaarufu, kama ni pesa au nafasi yoyote ambayo mtaipata kwenye muziki, ambayo inakuwa rahisi pia hata mkaamua sasa tunaingia rasmi kwenye muziki, mnakuwa na bendi yenu au mnakuwa wawili pale, ile collab ile watu wawili.
I think atajibu.
Kwa nini Ella?
On that side, samani nina mafua.
Usijali, sauti imekuwa nzuri zaidi.
On
Ungetoa na kile cha mdomoni ulichokuwa unatafuna, alafu tutakuwa tunaenda vizuri zaidi.
Ndio kitamsaidia aongee vizuri zaidi.
Aongee vizuri zaidi.
Kwa nini sijashiriki naye BSS? First thing, mimi apart from being her sister, I do believe in her. Pia mimi ni shabiki yake, anaimba vizuri sana sister yangu. Mungu kambariki na hiyo kipaji and unajua kuna hiyo support ambayo unaweza ukampa mtu, unaweza ukawa na mtu yani wote mpo kwenye mashindano mnasapotiana, na hiyo support ambayo wewe uko pembeni unamwambia you can do it, it's totally different. Kwa sababu tunaweza tukawa wawili alafu mmoja yani unaweza tukawa wawili, but that support, it cannot be that as heavy as the behind support. Kwa hiyo I was like, she should go, she should do it, I'll be behind her, I will support her.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa nyuma kwa kumpa motisha, kuhakikisha unampa moto wa kupambana zaidi kwenye mashindano.
Yeah. Ndio.
Okay.
Because I believe in her and I know she has more and she got more, kwa sababu akitoboa na mimi pia nimetoboa. Yeah, it's not a must kwamba sote tuingie kwenye mashindano.
Yeah.
Yeah.
Na ulipoingia mpaka fainali, lakini uliposimama jukwani na kutangazwa wewe ni mshindi wa nne, ulipokeaje ile taarifa? Ulikuwa na mashabiki wengi na uwezo wako ni mkubwa na watu walikuwa wanaamini kwenye uwezo wako.
First of all, me ambacho naweza kuongea hapo, ndani ya mashindano anything can happen. Na kama nitoka wanne siku kusema ya kwamba I failed, no. Wakati waliniita Freya Belami wanne unatoka, I was like okay, because ni mashindano inabidi kutembea hivyo hivyo tu.
Lakini kuna matarajio ambayo ulikuwa nayo kwa uwezo wako, ulikuwa unajiona pengine ni mshindi wa kwanza ama angalau unakuwa kwenye ile namba 2, wengine wanaitwa first run up.
Oh. Oh. Kiukweli kwenye mashindano kila mtu anakuwa na matarajio ya kuwa a winner. Na ndio maana tunaingia ndani ya mashindano ili sote tupambane. And at some point or the other, wakati waliniita wa nne, I was like, make neema yangu haikuwa leo. Maybe next time nitatoboa, nitatoka hata wa kwanza. Yeah.
Na baada ya kumaliza mashindano ya BSS, kuna support yoyote ambayo umeipata kwa Watanzania, labda wazalishaji wa muziki wa producers au mtu yoyote ambaye ni mdau wa muziki akasema kwamba Freya anatamani tufanye wote kazi au natamani kukusupport kwenye kile unachokifanya?
Kiukweli ya kwanza nashukuru Watanzania because baada ya mashindano walinikaribisha. Watanzania wananipenda sana vile vile ninavyowapenda. Yaani nawapenda Watanzania. Oh my God.
Jamani, tunakupenda pia.
Walinikaribisha and then some of them wakanisupporti na kidogo ambao walikuwa nayo. Yaani nashukuru sana. I don't know how to say this, but Tanzania iko hapa moyoni. Yaani upendo ambao wanayo towards me, sijui kama nieleze namna gani. Baada ya mashindano kila mtu akaja, Freya pole, nikamwambia msiniambie pole, sijafisha mtu. It happened in life, yani sometimes it comes, which is okay.
Yeah.
Sina ubaya kabisa because Bongo Star Search ni platform kubwa ambayo imenifanya nyinyi wa Tanzania mnanijua. Isinge ilikuwa Bongo Star Search hamungenijua hata kidogo.
Ndio.
Mngekuja kunijua after years, but kwa sababu yao and all the judges mumenijua. So Watanzania wakanisupport, wamoja wakaleta mchango, mchango, mchango.
Kuna watu wamekuchangia.
Ila ndio, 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 ndio.
Wacha pesa. Aha.
Kuna watu wamenichangia kabisa na kabisa nafurahi sana because isinge ilikuwa wao maybe I would have failed in another part, but Watanzania kabisa, I don't know how to say, but Yani nawashukuru kwa moyo
Umesikia ume? Ndio muda sasa wa kuweka kambi rasmi hapa, uolewe tena, tukupe mume wa Kitanzania, utuletee watoto, tuunganishe tena undugu vizuri, au unaonaje ume?
Na kutoa na damu.
ikiwezekana.
Tunakuombea na hilo jamani.
Kabisa.
Jamani, asante.
Apatikane tu mume, mama wako tuko hapa, maanti wapo.
Ndio.
Waandaa shughuli ya harusi pia tupo.
Ndio.
Watu wa idhini wakina 14 wapo. Mume jamani, huko uliko patikanike. Usiwe mbabaifu.
Apatikane.
Na majirani wa YouTube wameshaanza kuuliza, nyie ulizeni yote lakini msisahau kuuliza vipi wana watu tayari?
Jamani, watu hawapo.
Vipi kwenye mahusiano huko? Make warembo kweli kweli. Na mimi nafikisha ujumbe.
Asante.
Bwana mwambia wewe.
Jamani.
Jamani.
Mipango ya muziki sasa baada ya kutoka kwenye mashindano, kwa sababu sidhani kama ulishiriki tu mashindano alafu umalizie hapo. Una mpango wowote wa kuingia rasmi kwenye muziki wa hapa Tanzania?
Ndio. For now nafikiria to do a live session. Yani wale wa Tanzania wote ambao wananisupport kama ni 20,000, 40,000, wote nawataka waje kwenye hii live session ambayo nitafanya, nitawapatia kila maelekezo baadaye. It's coming, it's gonna be very big. Na haitakuwa very big kama Watanzania hawapo nyuma yangu.
Okay.
Kama wandugu zangu, familia yangu ya Tanzania haijasema Freya ndo huyo, tunakuja. So I'm preparing it, na apart from that kuna EP ambayo pia nafanyia kazi na ninamwamini Mwenyezi Mungu that I will have a good management, a good production ambayo nitapokea na niko tayari kuipokea.
Haya mambo hayo tumeyasikia kutoka kwa Freya. Mbali na hii live, mpango sasa wa kuanza kurekodi nyimbo sasa. Majirani tulikuwa tunazicheza hapa sasa rasmi kabisa tukasema Freya ni mwanamuziki wetu kama kina Christian Bella na wengine. Ukoje?
Ndio, tayari nimeshaanza kurecord because jana nilikuwa na program na producer kaniambia tutaanza kurecord next week.
Okay.
So ninaanza kurecord. Majirani Tanzania, msubirie ngoma ambayo itatoka ya Freya Belami. So be patient, niko na wapikia na I'm cooking, na waandalia.
Niwaandalia.
Vyakula vitamu vitamu vya muziki.
Oh yeah, na waandalia kabisa vitu vizuri.
Sawa, kabla hatujamaliza na mipango mingine ambayo Freya nayo, mimi naona angeanza kutuimbia ule wimbo ambao uliibuka,
Mimi ni nani?
uliutumbuiza wa mwisho kwenye jukwaa la fainali za BSS, ukainua watu wengi, lakini hisia zikawa nyingi, wengine wakatokwa na machozi.
We. Ukaibua hisia
Hebu tusikie ule kwanza live leo hapa.
Okay.
Mambo ye.
kwa ushahidi.
Ndio.
Okay. Baada ya dhambi nilizozifanya, Mungu kanikumbuka, amenipa uzima. Kwa kweli sistahili upendo wa Mungu. Mimi ni mtu mbaya, mtenda maovu. Naona aibu mbele zako Bwana, sababu haya umetenda mimi siyasahau. Naona aibu mbele zako Bwana, sababu haya umetenda mimi sikuhesabika. Bahari siwezi vuka bahari bila chombo chochote cha kuelea, ila bahari waweza kausha bahari wewe, kwa miguu nikavuka nikitembea. Tofali naweza beba tofali mimi na kulihamisha na kulipeleka mbali, ila ajali waweza zuia ajali wewe na kunikwamisha nisisonge na safari. Mtu kama mimi sikuhesabika, alinitoa nyuma nyuma kanifikisha.
Hapa mtu kama mimi sikuhesabika, alinitoa nyuma nyuma kanifikisha hapa.
Wow.
Mimi ni nani? Mungu aniwazie mema. Nimemupa nini? Mungu aniwazie mema. Nimefanya nini kwake? Mungu aniwazie mema. Thank you.
Ni wasanii gani ambao unawasikiliza sana toka ulipofika Tanzania, ama inawezekana hata kabla wakati hujafika Tanzania?
Mimi nilikuwa sikiliza almost all of them. Bella Kombo, Joel Lwaga, Rema Simfukwe, Mbosso. Kuna nyimbo ambazo akiimba unasikia zinagusa moyoni. Sometimes even Diamond, even Zuchu.
14.
So I was like, whew, Tanzanian people wana muziki fulani hivi ambao ukiusikia unasikia yani ni kama vile wanaongea na maisha yako, ni kama vile wanaongea na wewe. So I was listening to most of them and mpaka leo na mpaka right now nawapenda sana wasanii wa na
Kwa listi ya wasanii wako ambao umenitambulishia awali, kama inaenda kujibu hivi swali langu, ni muziki gani ambao utakuwa unaufanya?
Mimi nitakuwa nafanya gospel.
Yeah.
Yeah.
Napenda gospel.
Nimesema kwa sababu ya ile list ya kina Simfukwe, kina nani, ni mziki wa gospel.
Simfukwe.
Yeah.
Okay. Kwa kina Bella Kombo wajiandae kumpokea
Ajipange.
Wanipokee kabisa yani.
kwenye industry hii kuna chuma kipya kinaingia hapo
Yeah.
Na kwenye gospel ukitoboa umetoboa.
ndani. Of course. Ukitoboa umetoboa.
Tumeona Philbert saizi maisha yake yamebadilika.
Ndio.
Yeah.
Muziki wa gospel umempa mke kutoka Marekani.
Wow.
Maisha yamebadilika kabisa mtumishi.
Mtumishi, maisha yamebadilika.
Wow. Yeah.
Na kuna kolabo yoyote ambayo unatamani kufanya na msanii wa hapa Tanzania ama pengine iko jikoni?
Natamani nifanye collabo even nikineemika hata na wote nitafurahi.
Hao ambao umewataja.
Hata wakina Agape Gospel Band, wakina Victor Maestro, Joel Lwaga, Bella Kombo, Rema Simfukwe, Paul Clement, yani nitafurahi sana.
Kwenye hizi nyimbo za kidunia ni wimbo gani ambao unaujua kuuimba vizuri, ambao umekuwa ukiupenda? Inawezekana kwa sababu ulikuwa unausikia sana na ukasema huu mpaka unajua kuuimba. Inawezekana kwenye hao uliowataja kina Mbosso, Zuchu na wengine.
Kuna nyimbo fulani hivi ya Zuchu ya Nimechoka, naipendaga sana.
Ni ipi hiyo? Nimechoka. Hebu imba.
Inaimbwa nimechoka, nimechoka, nimechoka basi. Naipendaka huo wimbo. Na kuna wimbo fulani hivi wa yani nasahau ila nasipendaga.
Okay.
Kuna kaka wimbo mmoja wa oh, la, la, la,
Wambosso.
Ni upi?
la, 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 la.
Wambosso.
Mungu kaniima mpole, mapenzi shemeji kucheka dada na majirani na, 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 na. Hawanipendi mtaani, vipi nitakidhi mahitaji yako, yangu yananishinda, hali mbaya, sina godoro, na vipi kuhusu wazazi wako, kielimu mimi mjinga, japo mapenzi haya I love it.
Ah, ndio Mbosso. Jamani, huyo ni Freya, mimi sina deni lake. Sasa Ella, kwa sababu una mafua unaweza kutuimbia kidogo?
Eti kwa sababu na mafua.
Sauti inatoka hela.
Sina toka.
Tuimbie bwana, wewe usikuondoka hivi hivi.
Yaani hatuwezi kuaga hivi hivi.
Tuimbie hata nyimbo mbili hapa.
Ndio.
Moja ni sawa. Hata hiyo moja simalize. I love you, Lord,
Huko ni kubadili lugha sasa.
for your mercy never fails me.
Yeah.
And all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Yeah, and all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. And all my life you have been so, so good. Yeah, with every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Yeah, your goodness is running after, it's running after me. With my life laying down, I surrender now. I give you everything. Yeah, your goodness is running after, it's running after me. Thank you.
Na we mpango wako kwenye muziki ni nini? Manake unajua.
Ela hatari.
Eh?
Ela kiboko.
Na we mpango kwenye muziki vipi? Unataka kushirikiana na dada ama we muziki sio mambo ambayo unataka kufanya?
Mziki pia it's among of what I wanna do, but first of all natamani kwanza my sister afike mahali ambapo, yeah,
Jamani.
Oh.
mahali ambapo Mungu alimtarajia kufika. Akishafika hapo nitamjoin.
Okay.
Yeah, aliyakuwa mimi nitakuwa nafanya mambo mengine, mziki ndio tunaimba, but I wanna support her first. Afike hiyo level ya juu kabisa, au hiyo msanii rasmi kabisa ambaye, yeah, wanamuita mahali, wanamuita nchi za nje, hapo nitaridhika na mimi naingia kwenye muziki.
Ushawahi kusikia upendo wa dada na mdogo wake? Unajisikiaje Freya ukiona mdogo wako anakupa support namna hii?
I'm so proud na ninajiangalia siko peke yangu. Yani it's like hata dunia yote nikatae, mdogo wangu atakuwa na mimi.
Oh.
Yeah, I'm really proud to be her big sister and I have to make sure mina ndo nini, mina tumika nafanya kazi sana ili nisimwangushe pia.
Oh, that's lovely.
Yeah.
Niongee kizungu. Jamani, mimi sina deni na Freya pamoja na Ella, sijui Umi.
Hapana, mimi niwatakie tu kila la heri hapa ni nyumbani
Thank you.
Asante.
muda wote, wakati wote. Tukiwapigia simu tafadhali msisite. Siku nyingine tutawaletea na gitaa kabisa hapa.
Ndio.
Kabisa.
Yeah, Kinanda.
Gitarist yuko hapa Kinanda. Basi tunaweka vitu live.
Yeah, thank
Ndio.
Majirani tunataka tuwavaishe vijora.
Ndio. Umeona jinsi ambavyo Freya na Ella wanasapotiana?
Kwenye ile shughuli yetu. Unataka kusemaje?
Mbona unanikatisha?
Maana sijaelewa. Yaani hii tunachotaka kukisema.
Yaani umekaa kisharishari, sioni hata ninachotaka kukisema kama kitafanikiwa.
Hapana. Kwa hiyo unataka kusemaje?
Imagine sijasema ninachotaka kusema, make umekaa kama umenisuta. Umeona hujaona?
Nimeona.
Umejifunza nini?
Ni upendo kwa kweli. Wana upendo, wanapendana, wanasapotiana. Haijalishi wanagombana mara ngapi, wanaanguka mara ngapi.
Oh, hiyo kawaida.
Ndio.
Si unajua pia kuna kuanguka.
you.
Lakini wao ni ndugu, lakini ni ma best friend, eh? Kuna
Yeah.
Yeah.
wale ndugu alafu mnakuwa marafiki. Alafu kuna wale ndugu ambao sio marafiki. Asa Freya na
Nahitaji support yako. Ndio. Hutaki.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.